Asante. The entire clergy, Royal Media Fraternity, viongozi wenzangu mkiongozwa na Mheshimiwa Jane Kihara, the family na waombolezaji wenzangu wote, hamjambo. God is good and all the time, and that is nature. Kwa wageni, naitwa Samuel Gachobe, mbunge wa area hii, na pia mimi nimeungana na nyinyi akuja kumsindikisha ndugu yetu. Lakini kabla niseme jambo, niko na viongozi wawili watatu ninge recognize, na nitaanza na Mheshimiwa Kabinga Wadhayo ambaye tulikuwa na yeye bunge, alikuwa anawakilisha. Asanteni sana. Pia tuko na Mheshimiwa Njenga ambaye alikuwa ni mbunge wa Molo wa zamani, tumpigie makofi, na hao wengine tutawajulisha baadaye. Niko na Mheshimiwa Jane Kihara hapa, lakini kabla ya Mheshimiwa Jane Kihara niwapatie salamu za our very able Governor Susan Kihika ambaye angekuwa na sisi siku ya leo, lakini hakuweza kuwa na sisi. Kwa hivyo tunaomba message of condolence isomwe na waziri wa mashamba Bwana Kihage ili amwakilishe our governor. Karibu Bwana Kihage.
Asante Mheshimiwa Gachobe. Kwa familia kiongozwa na mjane wa profesa, kanisa, familia kuu ya Royal Media na marafiki wa profesa. God is good and all the time. Mimi kama mlivyosikia naitwa John Kihagi. Mimi ni waziri ambaye ameteuliwa na Governor Susan Kihika kuwakilisha mambo ya mashamba, manyumba na ujenzi wa miji. Na ningeomba kama kuna county officers tukiongozwa na Newton, you may come over. Please come over. Kama kuna any other county executive officers ambao wako hapa wa Nakuru County, tafadhali tungetaka ku acknowledge. Why I've called Newton is because Newton is our chief officer kwa mambo ya agriculture and he is a grandchild of professor. Kwa hivyo ningetaka tu anene machache, maomboleze guka yake now that he's wearing the two hats. Newton, just take 30 seconds.
Thank you so much, the clergy, the guests who have come to mourn with us today. We say thank you as a family for standing with us. I'm Newton Mwaura, Chief Officer for Agriculture, Nakuru County.
Okay, thank you, Newton. Yangu pia itakuwa machache. Niko hapa kuwakilisha Governor Susan Kihika ambaye alikuwa akuja hapa awakilishe our deputy president, lakini ameniomba nilete hiyo report na nilete hiyo eulogy na nipe Mheshimiwa Gachobe ambaye ataisoma kwa niaba ya our deputy president. Governor Susan Kihika amesikitika kwa huu msiba ambayo tumepata na anapea afueni, anaombea afueni familia yote, na ako pamoja na wewe Mama Rebecca na familia yako. Usaidizi yoyote ambayo inaweza toka kwa County Government of Nakuru through your grandchild Newton here na through Mheshimiwa Gachobe and Mheshimiwa Murage, you can always reach out and we'll be there for you. Personally, I came to know Professor quite some time ago. Tulihusika na yeye kule Garsen tukisaidia watu ambao walikuwa wameathirika katika mkasa wa maji, na nikaona yeye akiwa mtu mwenye ako na utu sana. Tulifanya kazi na yeye na kutoka hapo hatujaweza kupatana naye since we did that project, but I can assure you Professor, si Professor, ni Archbishop Shira, sijui uko wapi Shira, aliongea na akaenda. Kwa hiyo maneno ambayo umesema ya IDPs na mheshimiwa yetu Jane Kihara ako pale, ambaye pia amekuwa katika kamati ya bunge ya mashamba huko national government, tutashirikiana tuhakikishe kwamba hiyo mambo ambayo alikuwa katika roho yake ya kuweza kusaidia waathiriwa tunaweza kusaidia. Kwa hivyo mimi nikiwa kama waziri, naomba tu niruhusu. Unajua sasa saa ingine tunasemanga hawa ma MCs tena wajui serikali ikisimama, si ndio?
Yale ambaye nataka kuongea labda itasaidia umati wa thousands and thousands of people. Kwa hivyo nataka kupeana my commitment and that of Governor Susan Kihika kwamba tukishirikiana na national government na deputy president wetu tutachunguza tuone kama kuna waathiriwa ambao wako na shida, tutaweza kuwashughulikia na tuhakikishe kwamba kila Mkenya anajivunia katika nchi yake. Kwa hivyo asanteni sana, Mungu awabariki, na kwa familia poleni sana, Mungu atawapea nguvu. Asanteni.
Asante Dr. Bai. Wave. Unajua alikuwa mwanasiasa, sasa anatuwakilisha katika Presidential Delivery Unit, ndio anaogopa. Mheshimiwa Jane Kihara, kwa heshima, karibu utume ujumbe wa rambirambi.
Asante sana Mheshimiwa. Mama Rebecca na familia yako and the church and Royal Media family na sisi zote, God is good and all the time. Nisalimie Newton hivyo. Yeah, thank you very much. Mimi sijakuja kama mwanasiasa Jeff, usishughulike sana. Mimi nimekuja kama rafiki wa hii familia ya profesa, na kama Bishop alisema, tulifanya kazi na yeye 2008. Sikuwa mbunge siku hiyo, kuwa nimepoteza kiti, lakini nilikuwa na hiyo roho ya kusaidia, na tukashikana na profesa na Archbishop, ndio tulijuana sana, tukatafuta manguo, tukatafuta mashamba, tulisaidia watu sana, chakula, tulikuwa tunaamuka tunazunguka tunazunguka kila asubuhi. So I got to know him that time. Nilimjua kwa jina, lakini that is the time I met him. Until now he got to Royal Media and mostly Inooro, where niĩ ndĩ cambĩki wa Inooro na andũ othe nĩ moĩ, onao nĩ moĩ aya. And I can say it's unfortunate that Professor didn't write a book, because he's gone with so much knowledge, wealth of knowledge and truthfulness. He's a truthful man, like the other one you people know. He's a truthful man. He wanted to do good. He did a lot of work. I have met Blessed and your mom. You are the only children of Professor that, or rather, you are the only child, and we have met because we interacted and we became friends. And I was told of his death when I was preparing to meet him. Waihũra nĩ ũĩ nĩ ndokaga gũkera Monday. Na Monday ĩyo ndokaga tũkere, nĩyo wanjĩrire kĩroko atĩ Professor nĩetirwo. It was sad. I didn't know what to say. Na ũkĩnjĩra reke tũgakera rũciũ. But I still came because I needed to eulogize my friend, Mama Blessed. You believe in God and you have told us it's not going to be easy, but God will be there for you. The children, please, and the bigger family, support Mom. Be strong for Mom. Mom has lost her friend, her confidant, her fiancé, her everything. So also, Mama Blessed, be strong for the children. It's never easy. But with time and prayer, God is going to see you through and is going to see us through. Sina mengi, ni kusema tu hiyo Kihagi amesema wacha ikae namna hiyo kwa sababu tunaielewa. Archbishop, you know your issue is with the government and I'm the one who took it. Thank you.
Thank you very much, Mheshimiwa Jane Kihara. Tumkaribishe waziri wetu Moses Kuria, ameingia kwa makofi. Mimi nitakuwa na machache tu, na kwanza ni pole kwa familia. Mama, Mungu akupe nguvu.
Na wale ambao wamewachwa, kwa sababu wakati ikifika imefika, and it is very good to accept. May God give you the strength to endure the loss, na Mungu ataweza kukusaidia. Ya pili pia niseme ya kwamba nilimjua profesa nikiwa mtoto kupitia my late dad, and nafikiria profesa, he made us proud because yeye ndio alikuwa profesa wa kwanza this region. Kwa hivyo those days, early 80s, professor was very popular because there was no any other professor in this region apart from professor, and I can describe him as a man with a lot of wisdom, na wengi walisikia kupitia Kera kwa Inooro, ambayo pia mimi nilikuwa ni shabiki wake kabisa. Na kwa sababu naona Jeff ananikaribia, asante. Nakosolewa kidogo lakini nitaipanga vizuri. Niseme ya kwamba kwa watu ya hapa tunaweka maji pale shule yetu ya Kamumo, tutaweka Simboyon, Subukia Primary, na in the whole constituency tuko na miradi 48 ya stima, na area hii tuko na miradi 6, na kwa hivyo itakuwa ikiendelea. Nimalizie kusema ya kwamba Mungu anapenda nchi yetu, the entire clergy. We request you to pray for our country so that peace can be able to prevail. Sisi wote tunataka amani katika nchi yetu, na amani ikipatikana mambo inaendelea vizuri. That is my humble request, that may God allow peace to prevail in our country. Before I read the message of condolence from the Deputy President, nataka nichukue nafasi hii nimkaribishe Waziri Moses Kuria. Najua mnashangaa nikiita yeye waziri. He's still the minister until he hands over. Welcome, Mheshimiwa Moses Kuria.
God is good and all the time. Bwana asifiwe. Familia ya rafiki yangu Profesa Ngugi, the clergy, familia yote ya Royal Media Service na watu wote wa Subukia, nimekuja hapa leo kuleta rambirambi zangu kwa kuachwa na huyu profesa. Profesa alikuwa rafiki yangu. Kwa kawaida uhusiano kati ya wanasiasa na wanahabari unakuwaga very funny. As breakfast tunakuanga marafiki, lunchtime tumekosana, jioni ni story nyingine. Kwa hivyo tunasumbuananga hivyo namna hiyo. But this man was a very respectable man, tulikuwa tunamheshimu. Kwa naambia Nderitu Waihura, leo tarehe 7 mwezi wa 8, miaka 10 iliyopita, tarehe 7 mwezi wa 8 2014, exactly 10 years today, hapo ndio nilitangazwa mshindi bila kupingwa nikiwa mbunge pale Gatundu. Na hiyo jioni nilifanyiwa interview na huyu mzee na Nderitu, and he had a lot of doubts about me. Now, when I was an MP, nikikumbuka zile doubt huyu mzee alikuwa nazo juu yangu, nikitaka kulala nilikuwa naamka. I told him I will disappoint you by working hard and achieving.
Hakuwa anaamini kwamba hiyo kazi nitaweza. So huko hiyo challenge alinipea, nikaenda huko Gatundu. Leo hii huko Gatundu nikaweka kilomita 400 ya barabara ya lami. Nikafanya kila shule huko ikakuwa iko na dormitory. Hakuna shule hata moja haina dormitory ya secondary. Sababu ya challenge huu mzee alinipea. Nikatayarisha kila mtu. Saa hii huko kwetu Gatundu ukishikwa hauna stima, sababu ni leta ya bure kwa kila mtu, tunakushika unapelekwa kwa chifu, sababu unaharibu jina yetu, sababu ya ile challenge huyu mzee alinipea. And I want to say that as leaders, please subject yourself to people who give you a challenge because they'll make you a better leader. Na hapa kwetu si kawaida kupata mtu anaitwa profesa. Si mnajua ni ngumu, sio rahisi. Ndio wewe wa matairi, wa mathafuria, ndo. Sasa mtu kama mimi nimesoma sana, lakini nikitaka kuitwa profesa itanibidi nirudi shule miaka 14 ndio niitwe profesa. So let us celebrate the few academia that we have. And as I finish, sababu naona heshima wengine hapo, na huyu unaona Jeff ananiambia ati anataka kuniibia dakika. My friend, hatuko studio. Huyu mtu tulikuwa tunaongea na yeye siasa, si ndio? Si kama ni mtu ya matatu tutaongea mambo ya matatu. Si kama ni pasta tutaongea mambo ya kanisa. Huyu alikuwa mwanasiasa, wacha tuongee siasa kidogo my friend. Ha? Niseme sababu nilisikiza one of the last shows walifanya pale na Nderitu, na akaongea mambo ya uongozi sana sana hapa katika eneo letu la Mlima Kenya. And he gave us some warnings. Na Nderitu, nataka ukirudi studio uende urudie ile warning alitupea. What professor predicted has come to pass. Na alituambia mtakulana, mtakulana mpaka mtaisha. Sasa mimi niko hapa kama jobless person. Eh? Na nakumbuka alisema hata mwezi mmoja haijaisha. Akasema na hata huyo deputy president mnasema msimsifu sana, anaweza kukuliwa kwa sababu ya kumsifu sana, mumsifu pole pole. Huyu mtu alikuwa mnabii na ile alikuwa ametabiri, it has come to pass. So as we are here, let us remember the words of that man. Mheshimiwa Jane Kihara, Mheshimiwa Gachobe, nataka kuwatuma hata kwa deputy president. It would have been good, najua kuna rais huko Embu kama angekuja hapa na akumbuke those words. Sisi zote tufuate maandishi ya Romans 3 verse 23. Sisi zote tumeko na dhambi. We have fallen short of the glory of God. Hata wewe Jane uko na dhambi, Gachobe uko na dhambi, hata nyinyi wote mko na dhambi. Hata mimi niko na dhambi. Kwa sababu tusiposikiza wazee kama hawa tukaigwa iria cigaturia. Mimi nataka kuambia nikitubu dhambi zetu hapa. Hiyo miaka mbili ile kitu tunaweza kupewa award kubwa sana ni kulimana. Tumelimana mpaka tumemalizana. Ha? Mimi nilikuja hapa nikawaambia tukitafuta kura, hata kama nilikuwa Kenya Kwanza, nikawaambia mundu ndathiaga uthoni na Mercedes ya muhikania, tondu hata guthii na hau mbere utunywo cabi uinuke maguru. Nĩ mũrakiona kana mũtirona? Niĩ ndikwenda mũkanjĩtĩkia ndakua ta professor, ngwenda mũnjĩtĩkie ũmũthĩ ndĩ muoyo haha ũguo. Sasa hao akina Jane hao na deputy president ambao walikataa injili yangu tukue na chama yangu, saa hii ndio wanatuambia tukue na chama yetu. Tumutiaiguire na harĩa ũguo. Jane ndikwenda mũkanjigua ngĩharũrũkio irima. Tuthomithie na gĩthomo kĩu twathoma. Tulipigia huko Deputy President mwenyewe kabla alime mawaziri wa kutoka kwingine alikuwa anatulima sisi watu wa mlima, vile tu profesa amesema. Yeye analimwa na wabunge na yeye analima wabunge, vile profesa ametuambia. Wakati wa hii reshuffle ilikuwa hapa juzi, wengine mmeona wameleta ma superstars wao. Si mmeona Joho? Si mmeona Oparanya? Si mmeona John Mbadi? Sisi wale wetu wamerudishwa, wamechaguliwa, ona ũngĩthiĩ encyclopedia ndũngĩmenya mũndũ aumĩte na kũ na arorete na kũ. Eh? Kwa sababu tulianza vita kwĩragwo mũtĩ ũtagũtemwo ndũgerekagwo kĩ na mũtikanambie haro mũtaramenya kũrĩa mũratwara andũ aitũ. Mimi ile nimesomea, sijui profesa ni profesa ya nini. Mimi nimesomea hesabu, na kama kuna kitu mimi naamini ni hesabu ya kupata. Nĩ thũire mathabu ma kũgwa tondũ mau nĩmo thomeire, ndirĩ kĩndũ ngĩthomeire tiga mathabu. Na hĩndĩ ĩngĩ tũkĩambia mbara, mũndũ akambia mbara akamenya kũrĩa arĩrĩka atĩa arĩrĩkia, tondũ rĩu nĩ muona mbara ici citũ twambia haro tũtamenya kũrĩa ĩrĩrĩkĩra, ndio hata wengine wamepata nafasi wakaingia kwa serikali. Lakini hata kama tumekoseana, mimi hata wale wamenikosea, hata deputy president, nasikia watu wakisema ati akuwe impeached. Hiyo ndio ndarĩha ũru na ũru. I will not agree for the deputy president to be impeached. Yeah? As long as I'm alive, sitakubali akuwe impeached. Tulikota kule hao ũru na ke. So I have released him on a free bond. Hakuna shida. Lakini lesson tutasoma. Na saa hii mimi nitazunguka hii mlima kuongoza watu na ile akili nimesoma ya mahesabu ya kupita. Ndigetikira rĩngĩ tuike mathabu ma wana turute andũ kũrĩa tũmarutĩte tũtakũmenya kũrĩa tũmaroretie tondũ ti niĩ ndĩ ika tukuĩte andũ milioni 10. It's not about my personal emotions. It's not about what I think. It's about these people and the destiny of our people. And we should not be selfish. Gacobere kengwĩre. Kengwĩre. No andũ aya matimenyagĩrwo kũngwĩra mĩaka ĩyo yatigara ũtongoria-inĩ ndũramenya no magwĩtie gĩtĩ na watu akwaria ũkaria biũ tondũ ndũramenya rũciũ rũgahana. Ngai tu amũrathime na amwĩke wega na profesa ahurũke wega kũu igũrũ. Asante sana.
Anaitwa Moses Kuria, si ndio? Kwanza soja always a so. Lakini hiyo ndio makosa ya kuja kama umechelewa, kwa sababu tulikuwa tumeweka sheria, amevunja, lakini amesema yale yote angesema na mwanasiasa, si ndio? Tumpigie makofi.